Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Leo nataka nikupe siri. Ukiona haya mambo saba, jua huyo ex wako mliumbika kuja kuwa nyote. You are a soulmate. Ina maana mlichaguliwa na Mungu kuja kuishi maisha yenu wote. Unapojitenga naye au anapoondoka, kuna ukamilisho ambao hautotokea. Ukiona kwamba familia zenu bado wanawapenda, jua huyo ni mtu ambaye bado mmezaliwa kuja kuishi wote, yaani hata ufanyeje. Lakini cha pili, bado mna maelewano na mshikamano baada ya kuachana. Ni kweli mna maelewano na mshikamano, japo ukimgusia swala la ndoa, swala la kurudiana kwa muda huo, unakuta anakataa, lakini bado mnaelewana. Sasa unachotakiwa nini? Ni kutomlazimisha kwenye tendo, ila muendelee kuwasiliana huku, ili uhusiano na upendo na vile vitabia tabia vikishaisha, mtajikuta tena mnakuja mnarudi sawa. Lakini cha tatu, unashangaa hujaondoa tumaini la kuja kuwa naye. Ukiona bado tumaini lako lipo kwake, hujakata tamaa na at least mwanga mwanga unarudirudi hivi, jua huyo ni mtu ambaye mlizaliwa kuja kuwa wote hata iweje. Lakini cha nne, mahusiano yenu yalikuwa na vitu hivi vitano. Ukiona hivi vitu vitano vilikuwemo kwenye mahusiano yenu, hata kama mmetengana, jua mliumbika kuja kuwa wote, kwa sababu kutengana huenda kuna ndugu, jamaa, marafiki waliingia, au kuna tutabia tudogo tudogo tu ambao tusingesababisha, lakini basi tu ilitokea. Haya mambo matano kama yalikuwemo, kwamba wewe na mpenzi wako mlikuwa mnajitolea sawa kwenye mahusiano, mlikuwa mnathaminiana, wewe na mpenzi wako mlikuwa wenye furaha, lakini kama mlikuwa mnatatua migogoro yenu pamoja, lakini kama mlikuwa mnatimiziana haja zenu za msingi, jua hapo mliumbika kuja kuishi wote bila kujali ni nini kiliendelea kati yenu kikawatenganisha. Lakini nyote, namba tano, nyote mnavutiana bado, mnatamaniana kimwili. Yaani wewe na mpenzi wako ukionana naye, yaani unatamani kwa nini huyu at least tufanye tendo, au ni mtu ambaye ndoa imeshavunjika au mahusiano yale yalishavunjika, lakini bado unamtamani kimwili au na yeye bado anakutamani kimwili. Lakini sita, kuachana kwenu kulikuwa ni kugumu. Yaani kuachana hii mlipelekana polisi, mkavutana, mambo yakawa mengi. Jua hapo nyie mliumbika kuja kuishi wote. Lakini saba na mwisho, kama alikufanya uwe bora na alikuthamini sana. Ukiona haya, labda hata kama mmeachana, lakini jua mpango wenu ni wa kuja kuishi wote. Kwa hiyo lazima usikate tamaa. Ukiona hivyo, tutafute, tutakusaidia zaidi mpaka.